Hajajibu swali yenye ulimuuliza. Na nilikuwa nimesema pale mbeleni ya kwamba labda atatuambia kwa sababu ndiye ako ndani. Mimi nilisema naongea kama mtu ako nje ya uwanja. Na unajua kawaida watu wanasema yule anaangalia boli ndiye anaona inachezwa vibaya ama vizuri kwa sababu ako nje. Lakini unaona vile ameenda round round. Ukweli ni kwamba hivi, ukisikia hizo sauti zenye zimeongea pale, Sifuna ameongea,
Gladys Wanga ameongea.
baba mwenyewe ameongea, Gladys Wanga ameongea. Na umesikia zile swali la Gladys Wanga ameuliza, governor ameuliza ni nani ametuma Sifuna kuongea maneno anaongea. Ukiangalia ile mkataba walikuwa wameweka sahihi, na tulijadiliana kwa hapa kwa hii studio mara nyingi, tulisema kwamba ukiangalia yale mambo 10, ile jambo moja pale ni jambo tu moja ambayo ilikuwa itaweza fanywa kulingana na ile existing arrangement ya serikali. Na ile ilikuwa ni implementation of the NADCO report. Kwa hivyo focus sana sana ilikuwa ni hiyo report hiyo. Ndio hiyo report ilikuwa inasema ya kwamba tutaanzisha officially opposition, upande wa opposition, ile position ya official opposition. Na pale ndani pia kulikuwa na mpangilio wa kuleta viti kadhaa ndani kama prime minister and all those other positions. Kulikuwa na mpangilio wa ku create opposition which is strong. Na hiyo ndio ilikuwa inatarajiwa itafanyika, ndio ikifanyika basi sasa hii sehemu iliingia ndani na ile imebaki nje, ile imebaki nje ichukue hiyo nafasi. Na least katika tumeongea mara nyingi tukasema ya kwamba sisi wenye tuko kwa upande wa opposition kwa tunasema hatuoni kama ODM wanakuwa genuine kwa sababu wamechukua viti na wameingia serikali na wamechukua viti. Tukasema kama ingewezekana wangewacha wale tuko opposition tuchukue hizo viti. Lakini haikuwezekana. Sasa ile imefanyika ni kwamba walikuwa wakifikiria hii mambo ya NADCO report itakimbizwa ndio ifanyike. Wameona ile vile Kenya Kwanza inafanya ni kama wana buy time.
Wanajipanga huko mbele.
Wanajipanga pande ile. Wao wameanza kuangalia 2022, lakini mpangilio haya mambo mengine wameachilia. Ndio wanasema kama ni ufisadi umezidi. Kama ni hijacking of young people imezidi. All those things. Kwa hivyo wao wanaona yale mambo walikuwa wamekubaliana haikufanyika. Sasa swala nyeti ni wakati wa kutoka ama ni wakati wa kukaa ndani? Ndio unaona sasa wanasumbuka, wanaulizana tutoke ama tukae ndani. Na hiyo ndio swali inasumbua sasa, inasumbua upande wa ODM. Kuna wale wanasema sisi wache tukae ndani tuendelee kupata ile maendeleo tunapata, na wengine waendelee kupata ile mshahara wanapata. Kuna wale ambao hawapati chochote wanasema sisi ndio tuko wengi, ingefaa tutoke saa hii ndio tujitayarishe 2027 tusimamishe kinara wetu awe presidential candidate. Na ndio umesikia pale Sifuna akiuliza ni nani alisema baba ODM haitakuwa na mgombea rais. Umesikia akiuliza hilo jana. Kwa hivyo ni kwamba wako katika ile hali ya sasa wako katika hali ya kutojua ya kwamba tutafanya nini saa hii. Na hiyo ndio naona sasa wanaongea mara hii, wanaenda mbele, saa nyingine wanarudi nyuma. Na hiyo sijui kwa Kiingereza tunaita double speak. Sijui kwa Kiswahili wanasema midomo mingi kuongea namna gani.
Unazungumza kwa pande zote za mdomo wako. Ninajua Mheshimiwa Mutunga, baadhi ya